Ni wanahabari, kwa kweli pasipoti ipo.
Akikabidhi pasi mpya za kielektroniki kwa viongozi wa serikali pamoja na wananchi katika idara ya uhamiaji Kilimani, Waziri wa Nchi Ofisi ya Makamu wa Pili wa Rais wa Zanzibar Mheshimiwa Mohamed Abudu Mohamed amesema kuwa jambo la muhimu ni kufuata taratibu zinazoruhusu kupatiwa wananchi pasi hizo na sio vinginevyo.
Na isitokee mmoja wetu kwa njia moja au nyingine akafanya vikwazo vya makusudi vitakavyopelekea mwingine kukosa haki yake ya msingi, kwa sababu ni jambo la haki ya raia kupata kitambulisho hichi kwa ajili ya kufanya shughuli zake.
Kamishna wa Uhamiaji Zanzibar ndugu Johari Masudi Sururu amesema kuwa tayari pasi hizo zenye hadhi zimeanza kutolewa kwa wananchi ambazo zitawawezesha kupata msaada wa dharura katika ubalozi wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki.
Wa pasipoti kwa raia wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Utambulisho wa pamoja wa raia wa nchi wanachama wa Jumuiya ya Afrika Mashariki wanapokuwa nchi za nje, hivyo kurahisisha kupata msaada wa huduma za kikonsula, yani consular services, kwa mfano kupata msaada wa kurejeshwa nchini wakati wa dharura kupitia balozi za nchi wanachama ikiwa sehemu husika haina ubalozi wa Tanzania.
Miongoni mwa waliokabidhiwa pasi hizo ni waziri asiyekuwa na wizara maalum Mheshimiwa Juma Ali Khatibu na ndugu Kasim Haidar Jabir, mwananchi wa kwanza kukabidhiwa. Wanaelezea jinsi walivyopokea mabadiliko ya pasi hizo.
Kwa na sifa walikuwa nazo zile pasipoti zetu za Tanzania. Kwa hivyo kuja kwa pasipoti hizi zimekuja kwa wakati mwafaka, hasa tukiangalia kwamba sasa hivi nchi yetu ya Tanzania bara na Zanzibar tunaingia katika uchumi wa viwanda, tunaingia katika kupanua utalii wetu. Kwa hiyo kuwa na pasipoti hizi za kielektroniki ni jambo sahihi na ni jambo limekuja katika wakati mwafaka.
Kwa kweli pasipoti hii, kwanza furaha iliyokuwa kubwa kwangu ni pasipoti ambayo nitaweza kuitumia katika safari yangu mwezi huu, lakini vile vile imenitoa hofu kwamba pasipoti yenye hadhi ya kimataifa ambayo imepata baraka za Umoja wa Mataifa katika kitengo cha usafirishaji wa anga, ambayo itanilinda na sitokuwa na hofu labda kuhofiwa pasipoti yangu sio ya halali.
Nikiripoti mimi ni Usi Musa, ZBC.